Wako watu walisema kwamba hizi barabara si mbovu, mnazifumulia nini? Mimi nawaambia kwa kiwango hichi tunachokiweka sasa hivi, kwa miaka 50 ijayo hakutokuwa na tatizo kwenye barabara hizi. Kwa sababu kwanza zinajengwa kwa viwango, lakini pili zinawekwa drainage huku pembeni. Sidhani kama kuna mmoja wetu aliwahi kushuhudia maji ya mvua barabara nzima kutoka Mnazi Moja mpaka airport yatapita katika drainage maalum. Lakini vile vile kutakuwa kuna njia za kutembea kwa miguu kama alivyosema Mheshimiwa mbunge hapa. Watu wetu wanapenda kufanya mazoezi. Tutahakikisha kwamba kuna njia za kutembea kwa miguu ili watu wafanye mazoezi. Na zile fensi zote zilizokaribia barabara itabidi zirudi nyuma kidogo tupate njia nzuri, ikiwemo fensi yangu ninapokaa pale. Mimi mwenyewe nitaanza mwanzo kuvunja muone. Sina shaka kabisa kwamba kiwango cha barabara hizi ni kiwango cha kimataifa kabisa, na hatutozungumza kujenga tena barabara hizi kwa muda mrefu sana. Sasa jambo jingine ambalo ningependa niliseme leo ni kwamba wakati wa ujenzi wa barabara hizi kuna changamoto nyingi zinatokea, na wakati mwingine watu wanakosa uvumilivu. Niwaombe ndugu zangu wananchi, huwezi kufanya jambo la kimaendeleo kama hili la ujenzi wa barabara utegemee usipate usumbufu wowote. Usumbufu utakuwepo, lakini ni wa muda. Ukisha tutahakikisha tuna barabara nzuri, tutahakikisha kwa kipindi kirefu hatuhangaiki tena na barabara. Kuna tatizo kubwa la foleni sasa hivi. Kuna tatizo la vumbi, kuna tatizo la wakati mwingine miundombinu kuathirika ya maji, ya internet na kadhalika. Lakini ni matatizo ya muda mfupi, yatapita. Tutakuwa tuna uhakika wa kuondoa foleni. Tumejenga barabara hizi pana, tunajenga hii barabara sasa hivi itakuwa ni 4 lane, njia 4. Lakini kama tunavyojua Mwanakwerekwe na Amani kutakuwa kuna flyover. Haya yote yanakusudia kuondoa tatizo la foleni liliopo katika nchi yetu. Lakini kama nilivyosema mara ya mwisho, nimesema lazima sasa tupange utaratibu mzuri wa usafiri wa umma. Kwa bahati mbaya sana bado usafiri wa umma haujawa na utaratibu mzuri. Wakati tunajenga hizi barabara, nimeiagiza wizara wahakikishe tunakuwa tuna vituo vya mabasi vidogo vidogo pembeni mwa mabarabara, lakini na vikubwa kwa ajili ya zile stations zile, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna usafiri wa uhakika katika mji wetu. Lakini vile vile ni lazima tuende na masuala ya mazingira, environment. Ndio maana nasema tutumie mabasi ya umeme au ya gesi asilia ili kupunguza uchafuzi wa mazingira. Kwa hivyo leo wakati tuko hapa tunafanya kazi hii, napenda niseme kwa mara nyingine tena kwamba nchi yetu inaweza kutumia usafiri wa aina mbalimbali, ikiwemo ya mabasi, ikiwemo ya treni, lakini hata usafiri wa majini. Kesho Mungu akijalia tunaingia mkataba wa ujenzi wa passenger terminal, yaani kituo cha kupokea wasafiri wa majini kutoka Dar es Salaam, kutoka Pemba na kadhalika. Lakini kituo hicho hicho kitatoa huduma za usafiri wa ndani ya Unguja hapa.